E bwana, Waswahili wanasema money talk, yani pesa inaongea. Mtu pesa ikiwepo huwa haijifichi. Wanasema pesa ina sauti kubwa zaidi kuliko kitu chochote, na hii imejidhihirisha kwa msanii Zuchu kutoka kambi ya WCB. Sasa anatudhihirishia na kutuonyesha kwamba ana kiburi ya pesa, ana kiburi cha hela. Ameonekana kwenye video moja akihesabu mkwanja mrefu zaidi ambao da so hela ya kitoto, ni madolari tu. Lakini pia ikumbukwe kwamba hivi karibuni Zuchu alitangaza kwamba ndani ya mwezi mmoja alipiga milioni 10 kutoka katika mtandao wa YouTube. Sasa anazidi kutudhihirisha na kutuonyesha kwamba bado katika industry ya muziki pesa ipo, lakini hiki alichokifanya sasa ni kutuonyesha namna gani anapiga hela ndefu zaidi katika upande huo wa muziki. Na ikumbukwe tu kwamba hitmaker huyo wa Nyumba Ndogo, maana ndo ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi saizi, anatarajia kufanya tamasha lake la Zuchu Homecoming na Zantel Agasti 21, yani tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka huu katika uwanja wa Amani Zanzibar. Atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao anataka kusimama peke yake na anataka ajaze uwanja. Ni kitu ambacho of course kinawezekana. Mbona wasanii wenzetu wengi tu wa mbele kina Cassper Nyovest, mtu anajaza arena, anajaza uwanja. Lakini pia nikukumbushe kitu kimoja kama ulikuwa ukijui kuhusu Zuchu, ni kwamba Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao wameingiza milioni 10 kupitia YouTube ndani ya mwezi mmoja. Nyota wa muziki wa kizazi kipya, yaani msanii Official Zuchu, amefunguka kwa mara ya kwanza kwamba ndani ya mwezi mmoja kupitia channel yake ya YouTube aliweza kuingiza euro 4,000 ambazo ni takriban milioni 10 za Kitanzania. Lakini pia Zuchu amefunguka hayo mapema tu wiki hii wakati anaongea kwenye semina ya wasanii huko Zanzibar, ambapo alisema alilenga kutoa mafunzo maalum kwa wasanii juu ya kukuza vipaji vyao, lakini pia ikiwa ni pamoja na kutumia sanaa zao kujinufaisha kibiashara na kwa ajili ya maisha ya mbeleni zaidi. Lakini pia Zuchu amesema katika moja ya mafanikio ambayo hakuwahi kuyadhania na kamwe hakuwahi kuyategemea ni fedha katika mitandao ya kijamii kupitia sanaa yake ya muziki. Akitolea mfano, amesema kwamba mara ya kwanza anapigiwa simu na bosi wake kwamba amewekewa kwenye akaunti yake kiasi cha fedha euro 4,000, pesa iliyopatikana kutokana na kazi, kutoka katika kazi zake zinazowekwa YouTube. Hakuamini. Tukimnukuu alisema hivi: kipindi natoa EP nikapigiwa simu, hela yangu ya YouTube imeingia. Kipindi hicho nilikuwa sijui sana mambo ya euro inachenjiwa vipi. Niliambiwa nimewekewa euro 4,000 kwenye akaunti yangu kupitia akaunti ya YouTube. Nikasema hizo zitakuwa ni hela ndogo tu. Nikawa kama nimepuuzia hivi. Siku moja nikasema ngoja nipite benki, nikauliza euro 4,000 ni shilingi ngapi? Nikaambiwa ni kama shilingi milioni 10. Nikashangaa sana. Nikaanza kupiga simu mara mbili mbili, hiyo pesa yangu ya mwezi mmoja siamini. Hivyo msishangae mkiona mtu anashangilia kupata watazamaji milioni 1 YouTube, ujue anashangilia pesa. Alisema hivyo Zuchu. Lakini unatakiwa ujue kwamba Official Zuchu katika channel yake ya YouTube ana wafuasi ama subscribers milioni 1.43, akiwa ni msanii wa kike wa kwanza Tanzania kuwa na wafuasi wengi zaidi katika mtandao huo. Pia chaneli hiyo imefikisha watu milioni 200, yani total viewers milioni 200 waliotizama kazi zake mbalimbali, ikiwa ni mwaka mmoja tu na miezi kadhaa tangu aingie katika tasnia hii ya muziki. Sasa hapa utaona ni namna gani mtu ukipambana na ukionyesha dhahiri ni kwa namna gani uko serious na kazi yako, mtonyo unakuja. Nikumbuke kipindi anakuja Zuchu, tukiachilia mbali tu ile nguvu ya management kwenye kumboost na kumpromo, lakini bado Zuchu ni miongoni mwa wasanii pia ambao wana uwezo. Nakumbuka mwaka 2018 Mbosso alifanyiwa interview moja hapo kwamba ni msanii gani ambaye maybe unaweza kuwa unamuogopa zaidi mbali na wasanii waliopo WCB. Kabla hata Zuchu hajatambulishwa katika kambi hii, alisema kuna msanii mmoja ni mtoto wa Khadija Kopa, namuona mbali sana, na hii ni hususan na uwezo wake wa kuimba cover, Na kipindi hicho Mbosso alikuwa anasumbua na ngoma yake ile Nadekezwa. Of course Zuchu ni miongoni mwa watu ambao walifanya cover hiyo katika ubora wa hali ya juu sana. Unaambiwa Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao wanakaa studio muda mwingi zaidi, na amekaa studio akirekodi na kufanya music muda mrefu zaidi kabla hata hatujamjua huku WCB. Lakini so far nature familia aliyotokea, ukizungumzia mipasho, ukizungumzia taarab bongo, huwezi kumwacha kumtaja Khadija Kopa. Ni miongoni mwa wasanii wakubwa wenye heshima zao zaidi ndani ya Tanzania. So Zuchu bwana, mafanikio yake si ya kushtukiza, so kwamba ni mtu ambaye labda from nowhere akaja akaibuka. No, tunaona effort ambayo inafanyika, tunaona namna ambavyo anajituma, tunaona namna ambavyo Zuchu anapambana, lakini pia faida ya kuwa na management ambayo inatambua kazi ya msanii. So far congratulations kwa Zuchu. Hata kama anatuonyesha pesa, kuna comments zimeshuka pale chini, oh anatamba, anafanya nini, ni haki yake kwa sababu she's a hard worker. Ukimtaja Zuchu, ukimtaja kwa wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi Bongo, huwezi kumwacha Zuchu of course. Ukiwataja kina Zuchu, kina Maua Sama, kina Nandy, Rosa Ree na wasanii wengine kibao ambao of course wanafanya vizuri wako mainstream. Mtu akitamba kwa mafanikio ambayo amewafikia si jambo la kubeza na wala si jambo la kumchukulia poa. Ninatakiwa tu kuheshimu nafasi yake, lakini pia kutambua ni namna gani wanafanya hustling. Wewe una maoni gani kwa kitendo hiki cha Zuchu kuhesabu pesa hadharani na kuonyesha kwamba pesa ipo, kwenye mziki kuna hela? Je, anatamba au pia ni inspiration, anawa motivate zaidi na wasanii wengine ili wazidi kupambana kwamba wajue pesa ipo katika mitandao? Niachie comment yako hapo nami nitajibu kila comment utakayoiacha, lakini nikukumbusha kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, pembeni hapo nimekuwekea nembo ya Hatua TV, iguse, itakupeleka kwenye ulimwengu wa kusubscribe. Baada ya hapo utasubscribe, then utagusa alama ya kengele ili uturn on notification na kuwa mjanja wa kwanza kupata kila video yetu pindi tutapandishwa hewani. Usisahau kushare, kucomment na kulike hapo chini. Mpaka muda na saa mwingine, ciao.